Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Kristu
Tumaini letu.
Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Wapendwa katika Kristo, katika nafasi hii ya Jubilei 2025, leo tumeomba rasmi na dada yetu Analis Betram Kapinga anapomshukuru Mwenyezi Mungu, anaposema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa kutimiza miaka 60. Na hivi kwake ni kitu kikubwa sana, na kama tunavyomtambua yeye katika maisha yake yote ni mlemavu, na anaona Mwenyezi Mungu amemtendea makubwa sana katika maisha yake. Ndiye aliyetuomba leo tukusanyike hapa, na ningeweza kusema sisi wanafamilia wazo hili tulipata kutoka kwake. Na waombeni na wakaribisheni katika adhimisho la misa takatifu. Tumsindikize kwa sala zetu nyofu, tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie afya njema. Na wakaribisha waheshimiwa mapadre, na mkaribisha Baba Abate kwa kutuongozea misa hii takatifu. Karibu sana.
Ndugu zangu, taifa la Mungu, tukiwa na wazo hilo kuu, sisi wenyewe waombaji na huyu dada yetu Analis ni wakosefu na wenye dhambi, tukiri kwanza na kujuta dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote,
nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mungu, unawahurumia na kuwasikiliza daima watumishi wako wanaokumbwa na dhiki. Dada yetu Analis na sisi sote tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na kukusihi utuopoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo kutoka kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 5 aya ya 14 hadi ya 17. Ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba kuna Mungu duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Na Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu wengine, ila kwa Bwana. Neno la Bwana. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni wa juu ya mbingu. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekeaye kutazama mbingu na duniani?
Mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani, amketishe pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake.
Bwana awe nanyi.
Katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Alipowaona aliwaambia, "Enendeni mkajionyeshe kwa makuhani." Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, "Hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?" Akamwambia, "Inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa." Neno la Bwana.
Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema na ndiyo asili yake. Mheshimiwa Baba Abati, Mheshimiwa Afisa Tawala wa Jimbo, Baba Celestine, kaka zangu, mapade wenzangu, wanafamilia, familia ya Mzee Bertram na wote tuliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Niwaalike kwanza tuimbe wimbo wote pamoja, hata wale ambao tumewabatiza kwa majina yetu ya kimatengo, walikuwa akina Mlaponi, sasa ni Ndunguru. Naomba wote kwa pamoja tuimbe wimbo huu. Mpeni raha Analis, mpeni raha. Mpeni Raha Analis, mpeni raha, ametimiza miaka 60 ya kuzaliwa. Mpeni raha Analis, mpeni raha. Tumsifu Yesu Kristu. Mwambie jirani yako hakuna kukasirika. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunafanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa sisi mapadre wote tunasema kwa dada yetu Analis Kapinga ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia kutimiza miaka 60. Baba afisa tawala alisema mwanzoni, aliyeibua wazo la kutukusanyisha sisi wote leo hapa ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe baada ya kutafakari na kuona wema na ukuu wa Mungu aliyotendewa, lakini akikumbuka zaidi hali yake, akatoa msukumo kwamba leo tufike hapa tumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja naye. Makofi kwake. Dada yetu Analis leo anasema, nimrudishie nini Mungu kwa yote aliyonitendea? Kumbe katika masomo tuliyosoma na kusikia yanatuambia kwamba imani ya kweli huzaa moyo wa shukurani. Imani ya kweli huzaa moyo wa shukurani, na shukurani huleta uponyaji wa kweli. Wapendwa familia ya Mungu, katika Ukristo wetu, katika safari ya imani tunatambua ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Katika safari yetu ya imani tunatambua ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Sasa hiki kipaza sauti kinaweza kurekebishwa? Ninashika karatasi zangu, labda ashike mtu mwingine. Wengi tunaomba kwa bidii sana tunapokuwa na shida, lakini wachache hukumbuka kumshukuru Mungu baada ya kupokea baraka. Wengi tunaomba kwa bidii sana, ni wachache wanakumbuka kushukuru baada ya kupata baraka. Tukirejea katika somo letu la Injili, uwiano wa wale wanaorudi kumshukuru Mungu ni 1 kwa 10. Namba hiyo ni ndogo sana. Kwa hivi tunamshukuru sana dada yetu Analis aliyetukutanisha leo na kutukumbusha wajibu tunaopaswa kuufanya, yaani kuwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo dada yetu Analis anatualika tujifunze thamani ya shukurani na imani ya kweli, na tunaona kwamba Mungu anajibu sala za wanyenyekevu, lakini anatazama zaidi mioyo inayorudi kumshukuru na kumtukuza Mungu. Kama tumesikiliza kwa makini masomo hayo niliyopendekeza katika tukio hili ni yale tuliyosikia Dominika ya 28 ya mwaka, ni juzi tu. Masomo yetu yanatufundisha kuwa imani ya kweli inaonekana katika moyo wa shukrani, na utambuzi wa yote ni neema. Mtu mwenye imani sio yule anayepokea tu, bali anayemrudishia Mungu sifa, shukrani na huduma. Ndiyo kusema huo ni wajibu wetu. Tunapaswa kumrudishia Mwenyezi Mungu sifa, kumrudishia Mwenyezi Mungu shukurani, lakini pia huduma.
Katika somo la Injili, Yesu akiwa njiani kuelekea Yerusalemu, anakutana na wale wakoma 10 nje ya kijiji. Wote wanapaza sauti. Sijui kama walifanya mazoezi kabla kama wanakwaya wangu. Wote kwa pamoja wanapaza sauti, Yesu mwalimu, uturehemu. Yesu anatoa maelekezo, waondoke waende wakajionyeshe kwa makuhani. Wakiwa katika kuelekea huko, wote wanaponywa. Lakini ni mmoja tu ambaye tunaambiwa alikuwa Msamaria, anarudi kumshukuru na kumtukuza Mungu. Tena anarudi kwa sauti kuu. Yesu anamwambia, imani yako imekuponya. Wapendwa taifa la Mungu, katika injili hii dada yetu Analis ametukutanisha hapa, anataka kutuongezea mazingira ya kukumbushwa zaidi juu ya shukurani. Tunajifunza nini? Kwanza tunaona kwamba Mungu hurehemu bila ubaguzi. Katika kundi lile la wakoma 10, kwa vyovyote walikuwa mchanganyiko kamili. Hatujui makabila yao, hatujui dini zao, lakini pia hatujui hadhi zao. Lakini hawa wote wanaponywa. Na hii ni ishara kwamba upendo wa Mungu unawagusa watu wote wenye imani, lakini hata wasio na imani. Neema ya Mungu haijali mipaka ya kibinadamu. Sisi pia tunaalikwa kuondoa ubaguzi na chuki mioyoni mwetu. Tumwige Kristo leo anayewapenda wote, hasa wale waliotengwa. Lakini la pili, uponyaji wa Mungu hupatikana kwa imani na utii. Uponyaji wa Mungu unapatikana kwa imani na utii. Katika somo lile la kwanza, Naamani alielekezwa, tunaambiwa na mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu yule alikuwa Nabii Elisha, aende katika mto Yordani akajichovye mara 7. Naamani alitii, alipona. Wale wakoma 10 wanaelekezwa na Yesu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wanakwenda, wanatii, wanapona. Wapendwa, hapa tunajifunza mambo mawili. Kwanza, kuwa watii, lakini tumtii nani? Tuwatii watumishi wa Mungu. Na watumishi wetu wa Mungu siku hizi sio wengine isipokuwa ni sisi wapakwa wa Bwana, sisi mapadri. Mnapotii watumishi wa Mungu, mnapata kupona, mnapata kuondokewa katika shida zenu. Tatu, tunaona kwamba moyo wa shukrani ni ushuhuda wa imani hai. Moyo wa shukrani ni ushuhuda wa imani hai. Wote 10 waliponwa, lakini ni mmoja tu alirudi kumshukuru. Yesu anauliza, anauliza kwa hisia, anauliza kwa uchungu, anauliza kwa masikitiko. Hivi hawakupona wote 10? Wale 9 wako wapi? Leo dada yetu Analis ametukutanisha hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Sasa wewe umechukua hatua ya kumshukuru Mungu? Sote tumejaliwa zawadi kubwa sana, zawadi ya uhai. Na kwa uhai huo tunaweza kufanya mambo mengine mengi sana. Ndugu zangu, hapo tunajua kwamba moyo wa shukurani ni ishara ya imani ya kweli. Moyo wa shukurani ni ishara ya imani ya kweli.
Unapotambua kuwa huponi kwa nguvu zako, bali ni kwa rehema tu ya Mungu. Wengi leo tunaomba sana kwa bidii, lakini wachache tunarudi kumshukuru Mungu. Kumbe shukurani ni ibada ya moyo unaotambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Shukurani ni ibada ya moyo unaotambua uwepo wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Lakini pia tunajifunza kwamba imani ya shukurani inaleta uponyaji wa ndani na wokovu wa roho. Ukisoma Biblia hii ya Iringa, tafsiri maarufu kama ya Iringa, fasuli hii tuliyosoma leo inasema maandishi yake makubwa pale juu, kupona kwa wakoma 10 na wokovu wa mkoma moja. Maana yake yule aliyerudi kumshukuru alipata zaidi. Wale wakoma wengine waliponywa katika mwili tu, lakini yule aliporudi na kumtukuza Mungu aliponwa pia moyoni mwake, lakini pia na nafsini mwake. Yesu anaposema imani yako imekuponya, kama nilivyosema, wale waliponywa mwilini tu. Uponyaji wa kweli ni ule unaogusa nafsi. Mtu mwenye shukurani, narudia, mtu mwenye shukurani kama dada yetu Analis leo anapata amani, anapata furaha na nguvu mpya. Tuimbe tena wimbo ule, mpeni raha Analis, mpeni raha. Basi hatuendelei, raha yenyewe ni kukatisha furaha. Lakini kama nilivyosema, mtu mwenye shukurani anapata amani, anapata furaha, anapata nguvu mpya. Na ndiyo kinachotokea kwa dada yetu Analis leo. Analis leo ana amani ya moyo. Analis leo ana furaha kubwa sana. Analis leo ana nguvu mpya ya kuendelea kukaa hapa katika mji huu ambao amekulia kwa miaka 60. Makofi kwake. Lakini pia ndugu zangu, tunapomshukuru Mungu, tunafungua milango ya baraka mpya na urafiki wa kudumu na Mungu. Tunapomshukuru Mungu, tunafungua milango ya baraka. Nani asiyehitaji baraka? Nani asiyehitaji nguvu za Mungu katika maisha yake? Sote tunahitaji. Kwa hivi dada Analis leo anakuwa, naomba nitumie neno hii kama kichokoo, lakini cha kutukumbusha sisi kwamba neno la shukurani linatufungulia milango ya baraka na urafiki wa kudumu na Mungu muumba wetu. Wapendwa familia ya Mungu, kwa namna pekee Baba Afisa Tawala, Baba Celestine na wanafamilia na dada yetu mpendwa Analis. Imani sio tu kuomba na kupata, bali ni moyo wa kushukuru na kurudisha. Tufundishwe na Naamani katika somo la kwanza, aliyerudi kumtukuza Mungu, na Msamaria anayemrudishia Yesu shukurani Hivi katika maisha yetu tunapaswa tuwe watu wa shukurani, lakini pia tuwe watu wa tii na matumaini. Katika utii tunaona Babu Ibrahimu alitii, na kwa kutii kwake alipata baraka kubwa sana. Kwanza alipata agizo, ondoka katika nchi yako, akawa tayari kuondoka na kwenda kusikojulikana, lakini kwa vile aliagizwa na Mungu alitii, akapata baraka. Lakini pia katika zana ya kumtolea mwanaye Isaka sadaka alitii, na hivi alipata baraka, na Mungu akasema, sasa ninatambua kwamba Unanitii, unanitekelezea yale ambayo nakuagiza. Lakini pia tunakuwa watu wa matumaini. Kila baraka tuliyo nayo ni neema ya Mungu, na kila pumzi ni nafasi ya kusema asante kwa Bwana. Sisi wote hapa tunatoa pumzi. Kwa hivyo tukumbushwe kwamba kila pumzi unayotoa ni fursa kwako ya kusema asante. Tunakushukuru sana dada Analis leo kwa kutukumbusha wajibu mkubwa sana katika maandiko matakatifu tunaopaswa kutenda. Tunavuta hewa kila siku. Tumejaliwa uhai watu wote hapa. Wengine hapa tumeshafikia miaka 60, tunaelekea 70. Mimi nina umri wa miaka 66. Lakini sikuandaa dhifa kubwa ya kumshukuru Mungu kama dada yangu Analis. Dada Analis, hongera sana, umenipita katika mengi. Lakini pumzi hizi tunavuta kila siku. Tumejaliwa mambo mengi sana hapa. Katika mpango kazi wetu wa maisha tumepanga kumshukuru Mungu, na tutamshukuru Mungu lini? Analis anakuwa somo kwetu leo. Basi nimalize kwa kusema leo tukumbushwe kwa imani ya kweli. Tukumbushwe kuwa imani ya kweli huzaa matunda ya shukurani. Tukimwamini na kumtegemea Mungu kwa moyo wa utii, tutaona utukufu wake. Tukiishi maisha ya shukurani, tutagundua kuwa Mungu yuko nasi daima. Tuungane na dada yetu Analis anayemshukuru Mungu Baba kwa rehema zake. Tunamwomba Mungu azidi kuimarisha dada yetu Analis katika imani, azidi kumpa nguvu na kumimarisha katika imani, azidi kumwongezea matumaini, akiendelea kushirikiana na ndugu zake, kaka zake, dada zake. Nina hakika mama yake alikuwa kipenzi cha pekee sana kwake. Na nilipofika tu hapa, nilifika mapema kabla ya padre wenzangu. Padre alinionyesha Baba Celestine sehemu ambayo alikuwa anakaa na mama yake kwa muda mwingi. Lakini nina hakika tukio la leo linaleta amani ndani ya moyo wa Analis, linaleta furaha, linamwongezea nguvu mpya ya kuishi Ukristo wake, lakini na kutambua kwamba ndugu zake wako pamoja naye, na ndio maana wameshirikiana na kuandaa tukio hili kubwa sana la siku yake ya kuzaliwa. Tunazidi kukuombea Mwenyezi Mungu azidi kukupatia nguvu na amani katika moyo wake. Sote tuwe mashuhuda wa imani hai, wote tuwe wanyenyekevu na wenye matumaini yasiyokoma. Wapendwa taifa la Mungu, leo tunapofanya sherehe hii, mpongeza dada yetu, ni siku ya baba wa taifa, muasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Amefanya makubwa sana kwa nchi hii, ametuachia mambo mazuri sana. Wajibu wetu na shukurani yetu kwa Mungu na kwake ni kumkumbuka na kumwombea. Lakini basi hiyo kumbukumbu ya Nyerere isitufanye sisi tuache kumshangilia dada yetu. Na sasa naomba tuimbe tena mara moja na tukatishe na kuhairisha mafundisho haya. Mpeni raha Analisi, na sasa muanzishe nyinyi kwa sauti iliyokuwa nzuri zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sio sisi tunaompa Analisi raha, ni Analisi anayetupatia sisi leo. Asante sana dada. Tumsifu Yesu Kristo.
Tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja, Muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, Mwana wa pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu moja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa sisi, akateswa kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akafufuka tatu, akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Vyote tulivyo navyo tumepata kwako, Ee Muumbaji wetu, tunakuomba.
Upokee shukrani yetu kwa sababu umetuumba. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia. Pokea ombi letu Baba Mungu. Upokee shukrani yetu kwa sababu umemtuma Kristo mwana wako akae kwetu. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani. Pokea ombi letu Baba Mungu. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo hutulisha mkate wa uzima. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukusifu pamoja na Mkombozi. Pokea ombi letu Baba Mungu. Upokee shukrani yetu kwa sababu tumepata wenzi njiani kwenda kwako. Upokee shukrani yetu kwa sababu umetujalia kutamani uzima wa milele. Pokea ombi letu Baba
Ee Mungu Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako, tunakupenda, tunakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele. Haya yote tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana. Sadaka safi na kutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee. Ee Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae ndani yangu, zijae ndani yangu. Nakusihi Bwana Mungu, uniweke mikononi kama ile ya Abeli, mtumishi wako mwema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana.
Ya Mungu na fedha za Mungu zote zote za Mungu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lako takatifu.
E Bwana, ulimtoa mwanao kwa ajili yetu sisi, ili kwa hisani yake atuopoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya mtumishi wako Analis na sisi sote tunaokushukuru kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe una haja ya sifa yetu, lakini sifa hii ni paji lako tunachokurudishia Kwa shukrani yetu, maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana, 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 Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi tolewe kwa jina lako. Basi ye Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani. Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu na ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu na mlinzi wa parokia yetu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Fransisko mlinzi na mwombezi wa kigango chetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu John Ndimbo, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako akusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake,
Wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu jina lako litukuzwe, Tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachia na amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Palipo na amani panakuwa na upendo, na palipo na upendo pana furaha. Na sasa tuimbe, tutakiane amani.
Chukua nani kwenye redio kule, kwenye gari kuna redio, alafu kupita mlango wa nyuma huku kwenye begi kuna begi huko kwenye kochi pale kuna ile mic. Redio iko hapa, tusaidie.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama ondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, Lakini sema neno tu na roho yangu itapona. Tamaa Yesu mkate wa mbingu nakutamani, uje kwangu uliye uzima na heri yangu, uliye chakula cha roho yangu nitie imara.
E Bwana, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, kwa maana umeyasikiliza maneno ya kinywa changu.
Ila nafasi unaweka kitu kidogo hapo, weka kule kwenye meza kule. Ile kule watu wamezuia. Pale unaweka wazi tu hapa na weka tu hata hapo uwashe kabisa. Wewe Mike unasema iko Mike iko kwenye begi. Unaweza kuanza moja kwa moja nje kabisa.
Ee Mungu Mwenyezi, kwa njia ya mkate huu wa uzima unapenda kuwafungulia watumishi wako kifungo cha dhambi na kuwatia nguvu kwa wema wako. Utujalie sisi pamoja na dada yetu Analisi tuzidi daima kukuelekea utukufu tunaotumaini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Bwana awe nanyi. Kwa kunyosha mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na ya Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya watakatifu somo zetu, na ya watakatifu wote wa Mungu, na kwa baraka zote za mbinguni na duniani, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Cheti hiki kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa tunaomba tutafsiri kwanza kabla Baba Abati na Mheshimiwa Padre Celestine hajamkabidhi dada yetu kumbukizi hii ya cheti. Cheti hiki kinatoka Roma, kimetolewa na Baba Mtakatifu. Kinasema kama ifuatavyo: The Holy Father Leo the 14th, Baba Mtakatifu Leo wa 14, cordially imparts the requested apostolic blessing. Kwa upendo anatoa baraka za kitume kwa Analis Betram Kapinga, na tafsiri yake ni hiyo hiyo kwa Analis Betram Kapinga. On the occasion of her 60th birthday, katika tukio la kumbukizi yake ya miaka 60 ya kuzaliwa. Invoking through the intercession, anatoa kupitia maombi ya of the Blessed Virgin Mary, Mama Bikira Maria, an abundance of divine graces, pamoja na baraka nyingi za kimungu. Siku ni tarehe ya 6 Oktoba 2025.
Makofi.
Makofi.
Tumsifu Yesu Kristu. Sasa wengine hata cheti cha ndoa hawana ndani mwao. Hongera dada Analis, hongera, makofi tena kwake.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi. Amina. Awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Awainulie uso wake na kuwapa amani yake. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Nanyi nyote mliokusanyika hapa, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.